Oh my God.
Shemu lake hilo.
Baby.
Oh yes. Ehe, mimi naondoka hivi sasa.
Ashe, ngoja kidogo kwanza nikuulize swali.
Wewe uishi mada.
Hivi ile swala la Chris kutokupatikana kwenye simu nalichukuliaje?
Ah, mama. Yule unakuta wakati mwingine ana kazi nyingi. Lakini kwamba wewe Chris, wewe unajua kabisa anapokupenda. Una wasiwasi wa nini? Eh?
Wewe hilo unachukulia poa kabisa.
Punguza pressure mama.
Aya, na huyu binti nimekuta kaseviwa Mosi.
Huyu mimi namfahamu huyu. Huyu mimi huyo ni mpenzi wangu huyu.
Shemeji, unajua unidanganya? Mpenzi wako kwenye simu ya Chris?
Ah, wewe mwenyewe si unajua mimi na Chris kwamba si muda wote ni
Ah, sio kweli.
simu kubwa mimi sina. Kwa hiyo alipopiga picha nikamwambia mtumie shemeji yako. Wewe unajua mimi nina kasimu kadogo dogo.
Ndio iwe mpaka leo hujaiona, hujaiangalia.
Nitamwambia afute. Punguza wivu. Malaika, malaika. Punguza wivu mama. Una wasiwasi wa nini? Eh? Kila kitu unafanyiwa na Chris. Wasiwasi wako nini? Pressure yako nini? Eh?
Ndio nimeshakwambia hivyo. Weka akilini.
Ime
Utakuja kugombana bure. Usianaheshimu.
Chris, yule pale anaitwa Anisia. Ni mke wa kakaangu, wifi yangu. Anisia, huyo hapa anaitwa Chris. Ni mpenzi wangu.
Oh. Hi Anisia. I'm Chris.
Hai tu. Naitwa Anisa kama alivyokuambia, ni mke wa kaka yake. Na nafurahi kukufahamu.
Asante.
Anisia. Kwani ushaonana na Chris sehemu yoyote ile?
Sijawahi kuonana naye. Najaribu tu kumtathmini kwamba ni mwanaume wa aina gani. Lakini okay, nimempenda, yani kiufupi ndo tunayo na tunatamba nayo. Au unasemaje?
Ndio tunayo dada.
Eh.
Sasa alikuwa amekuja tu kunichukua mara moja. Tunataka tutoke out kidogo. Anataka kunipeleka kula ice cream. So nilikuwa nakuuliza nikuletee na wewe.
Ice cream. Sawa.
Okay.
Mafuriko.
Ndio.
Unajua kwamba wanawake ni viumbe hatari sana eh? Huwezi amini. Anisa ameshindwa kujizuia kabisa mbele ya wifi yake.
We, usiniambie. Haya kivipi? Wakati mliambizana kwamba jambo hili litakuwa ni siri. Kaka, kuwa makini mjini hapa utaumbuka.
Mafuriko, we acha tu.
Aha.
Ray ametokea kunivutia sana pale kaka naoa mimi.
Hivi wewe ni mtu wa design gani? Mbona ueleweki? Yaani kila ninapojaribu kukudefine sikuelewi, ueleweki. Yaani kuna wakati unakuja kama binadamu, afu kuna wakati unabadilika badilika kaka. Samahani lakini usije kuona kama labda nimezungumza maneno makali.
Kaka, hata na mimi sijielewi kabisa. Yaani najiona kama nina ushetani hivi. Sijielewi.
Ushetani? Yaani wewe ushetani na mashetani utakuwa unayo kweli. Yaani nakwambia ukweli ndugu yangu. Alafu kidogo niumbuke kaka.
Nini tena Mafuriko?
Yaani ilibakia hivi kidogo tu. Nisingekuwa na hizi, nilikuwa naumbuka wewe na mimi.
Kuna shida tena?
Sio ndogo, ni kubwa. Lakini kama unavyonijua mimi shida hizo huwaga mimi nazisolve tu, hakuna shida.
Mafuriko.
Nakwambia mimi. Mimi nilikuwa katika mizunguko. Simu inaita Milei. Halo Shemu, wapi? Kaambia bwana mimi niko mizunguko kidogo. Basi nakuomba njoo unichukue unipeleke nyumbani. Bila kusita mimi na sikutaka kukusumbua wewe. Kikili kikili, kenda nikamchukua. Wakati namshusha pale sasa. Akaniambia, Shemu nimekumbuka. Naomba uniambie huyu ni nani?
Nani?
Mosi.
Mosi kaka. Sasa nilichokifanya mimi nikaona nifanye ubinadamu mzito, maana la sivyo tulikuwa tunaumbuka kaka. Nikamwambia hivi, huyu mimi ni mpenzi wangu. Akaniambia haiwezekani. Huyu mpenzi wako kwamba inakuwaje kwenye simu ya mpenzi wangu? Nilichomwambia mimi nikamwambia hivi, mimi si unanijua sina simu kubwa. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia ni stili yule, lakini mimi nikamwambia nafuta. Nafuta, naomba nisamee nikifika nafuta. Akalizika nafsi yake, akaondoka. Sio umeelewa? Ila sasa na wewe ndugu yangu, unajua wewe unapenda kipumbavu pumbavu. Nakwambia mimi unapenda kijingajinga sana. Inakuwaje kwamba simu yako unamuonesha pateni mwanamke na wakati unajua wewe ni malaya kilanga uliopitiliza?
Mafuriko, I so appreciate. Umekuwa mtu mwema sana kwangu. Ko nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana.
Ndio.
Thank you for your support.
Hapo sasa ndo unaponichanganya. Yaani kwamba wewe ukizungumza maneno bila kutia Kiingereza chako mimi sielewi. Zungumza tu Kiswahili. Umesema support hapo kidogo nimeelewa eh.
Okay. Okay. Nimeshukuru sana.
Asante.
Baby, tuangalie.
Hivi mke wangu, simu yangu iko wapi?
Sijui.
Nilikuwa natakiwa kuwapigia, kuna lori letu moja limekwama mpakani. Sasa ndo nataka tunawajulie hali kama wanaendeleaje.
Mambo yale kitandani kweli. Bado tukiwa tunafly, tunacheka kama hivi. Eh? Tunaangalia tu TikTok babe, tunafly, tunajifresh na watu. Mbona kwa hivyo? Kwa muda wote utakuwa upo na kazi, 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 kazi na wewe kweli?
Okay, basi sawa, tuendelee.
Mimi sipendi bana.
Tap tap. Mbona sasa ombi zawadi? Tap tap. Nini ndo tap tap?
Sasa utanipaje zaidi wakati wewe unibembeleze?
Okay, basi sorry. Okay, tap screen, tap screen. Sasa wanasemaje hapo? Si uniambie sasa gift nini?
Tap tap screen, send me gift guys.
Okay, tap tap screen, Sami gift.
Nawapenda.
Okay, tunawapenda. Tap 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 tap. Oh.
Mbona babe? Yaani huku unaweza ukashinda ukapata mahela mengi.
Huku huku.
Yes.
Oh. Mke wangu. Kwikwi hiyo. Nikupe maji.
Amna babe. Niko poa kabisa. Tuendelee bana. Tap tap guys.
Tap tap guys.
Tap tap screen.
Tap tap tunawapenda.
Napenda. Maona Mungu.
Oh, wow. Hicho.
Iyo, iyo.
Hiyo.
Simba huyo.
Mke wangu.
Kwamba babe. Je, tumepata shilingi ngapi hapo?
Kani ngoja Simba kapita ndo shilingi ngapi?
900,000. Hey, babe.
We.
Kweli babe. Kwambia 900,000 babe mingi.
Ah, tuendelee kutap tap na kuomba gift sasa.
Ah.
Tap tap screen. Gift, gift.
Sio hivyo.
Tap tap screen. Tap tap. Tap tap screen.
Ee Mungu wangu, jaribu gani hili? Naomba isiwe kweli.
Mke wangu, nimekusikia ukitapika bafuni.
Mangu.
Mm? Ulikuwa ukitapika, si ndio?
Kawaida babe, nilikuwa sijisikii vizuri
Ujisikie vizuri.
toka mchana, nilichelewa kula.
Mm. Basi sawa. Naomba kesho asubuhi tujiandae, tutaenda hospitali kupima, sawa?
Babe, tupumzike kwanza, asubuhi tutajua asubuhi.
Ndio nimesema mimi.
Okay, sasa inabidi tupumzike.
Haya, sawa.
Nahisi karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu?
Chris, umeniangusha sana leo.
Ray, naomba unisamehe. Najua kwamba nimekosa. Nimeshindwa kabisa kudhibiti hisia zangu kwako. Naomba unisamehe.
Hata kama Chris, tulikubaliana tutaenda kupima, si ndio? Aya, umefanya nini sasa?
Ray, I promise you. Hata kesho ni siku. Nipo tayari twende tukapime kesho.
Kirahisi tu. Hapa nilipo napitia maumivu makali. Tumechubwana. Wewe yani huoni kama hiyo ndio itakuwa ndo hatari zaidi? Na hatujaenda kupima, hatujaenda kufanya vipimo vyovyote.
Ray, nakuamini. Je, wewe uniamini?
Nakuamini Chris. Na nakupenda sana.
Ray, wewe ni mwanamke tofauti sana kwangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ni chaguo la moyo wangu. Nakupenda sana.
Lala, lala kifuani kwangu kipenzi. Lala, lala kifuani kwangu lazizi.
Habari hapa.
Nzuri, karibu mume wangu.
Sawa, Lei yuko wapi?
Sasa baba, si ukae kwanza, upo haihai unamuulizia tu Ray.
Ah, mimi nimekuuliza. Lei yuko wapi?
Ameenda kwa mchumba wake.
Nini? Ameenda kwa mchumba wake? Mchumba wake gani huyo ambaye mimi simfahamu? Ha?
Mume wangu, hizo sasa ni lawama. Mimi sitaki hivyo.
Utaki nini sasa? Mtu anayekaa na Lei muda mwingi ni nani? Si wewe hapo?
Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama. Nahisi kudhoofika kila siku endapo Mungu.